Wenzetu wa Korea Kusini tumeanza kushirikiana nao muda mrefu na wamesaidia vitu vingi sana katika masuala ya afya. Kwa leo hii hapa tumezindua hili jengo hili ambalo ni kwa ajili ya afya ya mama na mtoto, kukinga maambukizi mengine ambayo yanaweza katokea ndani ya hospitali au mahali pengine popote pale. Kwa hiyo ni kutoa mafunzo vile vile kwa wataalamu kutoa mafunzo kwa wataalamu wetu na wale hasa wanaohudumia watu wakina mama kule kwenye mawodi. Vile vile jengo hili kuna vyumba kule ndani, ukiangalia kule kuna vyumba vya madaktari, kuna vyumba ambavyo vipo kwa ajili ya mafunzo. Kuna zile tunaita modo nini, mwanasesere modo zile kujifunza, yani mfano wa binadamu, mfano wa mtoto, ambaye mtu unakaa pale unaanza kujifunza kwamba mtoto anapozaliwa anakuwaje, unamsaidia mama huyu vipi, mtoto akizaliwa wewe unatakiwa umsaidie vipi kupumua. Kwa hiyo watu unajua wanakwenda shule kule, mtu anapotoka shule hajafanya mazoezi na hawezi sasa kuja akaingia moja kwa moja kuanza kutoa huduma bila kupata mazoezi yale ya vitendo. Sasa kama hujamuona mtoto wa namna hiyo ambaye amepata matatizo ya kupumua kwa wakati huo, unaweza ukajifunza hapa ndani na ukapata zile techniques zote ambazo zipo pale. Vile vile hili jengo kuna ukumbi kule ndani, ukumbi wa mikutano. Ukiangalia hospitali yetu ya Mwananyamala, kwa kweli hakuna ukumbi ambapo wataalamu wanaweza wakakutana wakazungumza wakadiskasi mambo yanayowajiri humu ndani ya kazi zao. Sasa hapa kwenye hili jengo ndani kuna ukumbi wa kisasa na vile vifaa kule ndani unaona kabisa, unaweza uka project mkaelezana mka discuss a lot of things, na hali ya kule ndani unaona tena hali ya hewa imeboreshwa vizuri kule ndani, kuna kiyoyozi, kuna kila kitu. Vile vile ukumbi huu tuna madaktari bingwa hapo wako hapo, lakini hawana sehemu za kuweza kukaa wakadiskasi wao kama madaktari bingwa au wakapumzika baada ya kazi pale, kutoka kwenye kile chumba anakoona mgonjwa, badala ya kuondoka akaenda zake huko nje ya mtaani, anaweza kakaa hapa akajisomea mambo yake. Mwanzoni ilikuwa hakuna. Daktari akishatoka pale, alikuwa zamu, akishamaliza ina maana yeye lazima aondoke na mpaka labda aende nyumbani. Najua wengine hata nyumbani, hata muda ule wa kwenda kusoma, utasema utakaa nyumbani utasoma, unaweza kukuta tena huko ndio familia, utakaa utasoma sana. Lakini hapa kuna sehemu daktari anaweza akaja akafanya revision, quick revision ya mambo ya kitaalamu, wakadiskasi hapa ndani ya hili jengo. Vile vile humo ndani humo, sijui kama umezunguka umeona huko, Umeingia umeona kuna sehemu kuna wanaita boardroom, kuna kumbi ndogo ndogo zile. Sasa kuna mambo mengine ambayo yanahitaji labda utulivu, kutokuwa na kelele. Kwa hiyo watu wanaweza wakakaa pale wakajadili mambo ambayo ya kiutawala. Huku unaona ukienda pale kuna ofisi ya hapo hapo kuna kliniki ya kina mama na mtoto, hapo hapo ndio ofisi ya mganga mfawidhi hospitali, hapo ndio ya katibu hospitali, hapo yani humo humo ndani. Kwa hiyo kuna, lakini huku kidogo watu wanaweza wakakaa wakadiskasi wakajadili masuala ya kitaalamu. Yes.
Kwa jina naitwa Dr. Zuhura Majapa, ninamwakilisha mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni. Hospitali ya Mwananyamala ndio hospitali yetu ya rufaa, Regional Referral Hospital kwa manispaa ya Kinondoni. Ndio hospitali ambayo inaona wagonjwa wengi. Sasa swala zima la huduma ya mama na mtoto imekuwa yani ina challenge nyingi sana, kwa maana watumishi wanatakiwa wawe wa kutosha, na pia wale watumishi wawe na sehemu ambayo wanaweza wakafanyia mambo yao kama vile mikutano. Wakati mwingine unakuwa na mgonjwa ambaye kesi yake natakuwa mkae mjadiliane, lakini huko nyuma kulikuwa nafasi zimebana, yani hakuna hata sehemu ya kusema mkae labda mdiscuss. Imetokea difficult case, hatuna mahali pa kukaa tukakutana, ama hata mikutano ya kawaida, masuala ya mama na mtoto unakuta hakuna mahala pa nani. Pia hii ni teaching hospital, tunao wanafunzi wa vyuo vikuu wanafanya internship.
Tunao wanafunzi wa wauguzi, madaktari na wengine wote wa kada zingine zote. Kwa hiyo sasa hivi wamepata mahali ambako wanaweza wakakaa na kufanya mafunzo, presentations, discussions zikaweza zikaendelea comfortably, kama tulivyoona jengo linaweza lika accommodate watu 40 wakakaa ndani, liko vizuri, liko safi, lina vitendea kazi vyote, kuna models za kufundishia chungu nzima ziko ndani. Kwa hiyo sasa hivi hata tutakuwa tena hatuwezi kusikia manunguniko kwamba hatuna hata mahali pa kukaa, tutasomea wapi, tutajifundishia wapi? Watu wanaweza kukaa hapa wakasoma, wakafanya discussion, wakafanya presentation. Kwa hiyo hii baada ya kufanya hivyo watajiboresha vichwa vyao kwa ajili ya kutoa huduma bora zaidi.